Runinga ya Citizen, kaunti ya Kwale.
Kwingineko, viongozi wa kaunti ya Kakamega wametakiwa kuchukua hatua ya kuelimisha wasichana wa shule za msingi na upili kuhusu athari ya mimba za mapema ili kupunguza visa hivyo katika kaunti hiyo. Akizungumza katika hafla ya kuwarejesha shuleni wasichana 62 waliopata mimba mapema, mke wa gavana wa Kakamega Janet Kasili amewahimiza wasichana hao kuwa mabalozi kwa wasichana wenzao shuleni ili kukomesha ongezeko la mimba za mapema, huku akiwataka kufika hospitalini kufanyiwa uchunguzi wa saratani mapema. Afisa mkuu wa wafanyikazi katika Wizara ya Elimu kaunti hiyo Lea Khasande amewaonya wanaume wanaowapachika watoto mimba kwamba watachukuliwa hatua za kisheria.
Tuongee juu ya mambo ya mimba za mapema everywhere we are. Ukienda kanisani, ongea. Ukienda kwa chama, ongea. Ukiwa sokoni, ongea. Everywhere we are. Tuhakikishe kwamba mimba za mapema zimepungua katika Kakamega County. Because if we don't speak about it, it will never stop. Itaongezeka. Na ikiongezeka, watoto wetu hawatapata maisha.
Wewe ambao ulikubali kubeba na kuzaa mtoto, pongezi, ni baraka. Don't look at that child kama laana, hiyo ni baraka, haijalishi alizaliwa kwa njia ipi.
I got pregnant due to peer pressure from my friends to get a boyfriend, and getting a boyfriend at my young age had its consequences, and I ended up getting pregnant. It was a long journey. It was very difficult facing the stigma from my schoolmates and all. But all in all, God was faithful, and now I'm here as a proud mother.
Na mtazamaji, napumzika tu.